Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Dada wa taifa Mange Kimambi amezua gumzo katika mitandao ya kijamii mara baada ya kuchapisha taarifa anayodai kwamba binti Paula ambaye ni mtoto wa Bongo Movie Diva Kajala Masanja kwamba binti huyu bana hayupo masomoni nchini Uturuki kama ambavyo ilisemekana mwanzoni na kuaminika kuwa binti huyu ameenda Uturuki kwa ajili ya masomo. Anachokidai Mange Kimambi ni kwamba binti huyu anaishi maisha yake tu ya kawaida na badala yake ni kwamba haendi shule, kwa mujibu wa taarifa zilivyotoka mwanzoni na taarifa yake ya kusafiri kwenda nchini Uturuki, basi kama ambavyo mama yake aliweza kuitoa kuwa ni kuhusiana na ishu ya masomo. Taarifa hii ya Mange Kimambi imewacha watu njia panda na kushindwa kuelewa wasimame upande upi kutokana na utata ambao unaendelea, ile vuta ni kuvute na majibu ya hapa na pale, huyu akisema hili na yule akisema lile kuhusiana na ukweli juu ya je, ni kweli Paula yuko masomoni ama yupo Uturuki katika ishu za makazi tu kama ambacho amedai Mange Kimambi. Acha nikusomee caption ya chapisho la Mange Kimambi katika ukurasa wake wa Instagram siku ya jana mara baada ya kuzua gumzo hili kubwa sana katika mitandao ya kijamii ambalo bado watu wanabaki njia panda. As I told you. Mange ameandika kwamba Paula is an innocent beautiful little girl, ila anakuwa let down na watu wazima, na namuita little girl sababu she the same age as my daughter Cassandra, yani namuita binti mdogo sababu ni umri sawa na binti yangu Cassandra, kwa tafsiri ya haraka. Lakini pia Mange akaendelea kwa kusema kwamba jamani, Paula wala asomi huko Uturuki, wamemweka kwenye apartment za Airbnb, mtoto ana kazi ya kuhang out tu kwenye viwanja vya starehe, wabongo wanamuona tu kwenye restaurant, hakuna cha chuo wala nini. I think ni vile mtoto wa Mona alivyopelekwa chuo nje ikabidi wamuondoe Paula da ili watu wasiongee. Paula sio mwanafunzi wa chuo chochote huko Uturuki. Hakuishia hapo, Mange akaendelea kudai kwamba Paula hana makosa, ni mtoto, ila hana tu watu wa kumuongoza. Kweli mtoto wa miaka 19 unampeleka nchi ya nje, unambwaga kwenye furnished apartments, anaishi tu peke yake, no shule, no nothing. Haya maisha atayakimu vipi? Anauliza Mange. Alafu anaendelea kusema kwamba ndo atajikuta anaingia kwenye maisha mengine, anauliza pia hilo. Na mwisho anadai kwamba walichokosea Uturuki kuna Watanzania wengi sana na wote wanajuana, wangempeleka nchi haina watizii, habari zisingerudi kwa dada wa taifa. Anamaliza na emoji za kulia kuonesha kusikitishwa na swala hili ambalo yeye amelileta katika umma wa Tanzania, akijaribu kuwaaminisha kile ambacho yeye amekipata kuhusiana na ukweli kuhusu safari ya binti Paula ambayo iliaminika mwanzoni kuwa binti huyu basi yupo kimasomo nchini Uturuki ambapo alipelekwa na mama yake. Na nikukumbushe tu picha ya kwanza ambayo ilionekana Paula na mama yake wakiwa nje ya nchi, aliposti Kajala Masanja kupitia akaunti yake ya Instagram anayotumia Kajala Frida Oktoba 9 mwaka huu na kuandika caption ya "A mother's treasure is her daughter." Hii ndio ilikuwa picha ya kwanza ambayo ilionekana Paula akiwa na mama yake nchini Uturuki, na picha fulani hivi watu wakawa na comment sana, wanasema picha za nje mbona zina muonekano fulani hivi na vitu kama hizo. So ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo viliweka blue tick kwamba binti huyu amefika nchini Uturuki, na issue kubwa ikiaminika kuwa ilikuwa ni ishu ya masomo. So Mange analeta mjadala mpya na kutuacha njia panda kujua tusimame upande upi. Acha tucheki maoni ya baadhi ya Watanzania mara baada ya taarifa hii ya Mange Kimambi kuweza kusambaa kidogo katika mitandao ya kijamii, ambapo kuna jamaa anaitwa Kiba Pasua Kichwa, yeye alisema kwamba uzuri wa umbea wa dada wa taifa, ukisema ubishe anakuja na risiti. Kwa hiyo Mama Pau, popote ulipo, wewe fanya kama hujaona posti, kesho tu huu umbea unapotea, ila ukijifanya unaleta akili za Shilole itakula kwako. Huyo ni bwana Kiba Pasua Kichwa. Lakini kuna Kayumba Msomi akasema kwa hiyo soon Paula tutamuona kwenye Ertugrul au? By the way, Ertugrul ni moja kati ya tamthilia ambazo zinaendelea kuoneshwa na ni moja kati ya tamthilia ambayo inapendwa sana na Watanzania ambayo imechezwa na Waturuki. Kuna jamaa anaitwa Omi King akasema huyu dada naye anaweza kutupostia kiama ni lini? Noma sana, yani kanajikuta kanajua kila kitu. Mina Baya akadai kwamba hiyo pesa wanaharibu, si wangemfungulia tu hata biashara hapa Bongo. Kuna huyu anaitwa Mob Rhymes akasema kwamba huyu paka la Kiafrika anapenda kuingilia maisha ya watu, akimuita Mange Kimambi, hilo jina ambalo amelitumia mwanzoni. Lakini Zainab 7930 akadai kwamba oh, nitarudi nikimaliza kula ise. Nilitaka kushangaa, kumbe ndo maana Juma Lokole alisema Ray anatuma pesa kila wiki kwa Paula. Nikajiuliza kila wiki kivipi, za nini, na ni mwanafunzi, hata kama ni mahitaji ni ya kivipi, mdomo koma. So hii ni moja kati ya exclusive ambayo aliongea Juma Lokole. Huyu jamaa ameamua ku connect dots, Anaitwa Zainab 7930. Rachel Jennifer akadai kwamba wangempa hata director wa kina Ituguru au vipi? Amerudia yale yale. Mama GTZ anasema nitarudi baadaye kusoma comments, akasepa akicheka kinoma noma. Lakini pia Hakizimana Alice 90 akadai kwamba kama Ray ingekuwa anampenda si angemfungulia biashara. Wanawake tujichunge kweli, huyu mtoto wanamuharibu sana. Akamaliza hivyo. Baby Cute akadai kwamba nimeumia kama mzazi. Wakati huo huo Official Johnny TZ akasema asante studio, nilikuwa nashangaa. Na comments kama tano za fasta ni kwamba Samuel Trip underscore anadai kwamba wakibisha watutajie chuo alichopo tumgugo kama ni mwanafunzi wa hapo. Alafu kuna New Kondegele akasema I knew this all along, yani alijua hili kitambo kwamba itakuwa hivyo. Sasa najua wengi wanatamani kufahamu Kajala Masanja, Kajala Frida amelipokeaje? Maana Kajala ni moja kati ya mabinti wachache wa Kibongo Movie na masuperstar ambao hawajui kukaa na kitu moyoni. So Kajala kupitia Instagram account yake kwenye Insta story amemjibu Mange Kimambi. In case kuikuta hiyo ama kuipata pia si mbaya nikusomea. Amepost picha yake Kajala kisha akaiandikia caption kupitia pale kwenye Insta story kwenye picha akaandika ujumbe unaosomeka kwamba naona kama nakufaidisha sana kunguru, hata kama asomi basi mimi ni bonge la tajiri, nimempeleka mtu kukaa tu Uturuki. Alafu akacheka ile kinoma noma, japo watu nao pia wamekuja wakaongea yao na nini, lakini haijaishia tu kwa mama kumjibu Mange, ila pia Paula kupitia akaunti yake ya Instagram pia ameamua kumprove wrong Mange Kimambi na kuposti kwenye Insta story yake video inayomuonesha akiwa darasani. Paula ameposti video hiyo kupitia Insta story na hakuwa na maneno mengi, just to prove her wrong, na hakuwa na captions hapa na pale, ni just kupost alafu kuwatag rafiki zake ambao wanaonekana mule class na nini, so unyama kama uwapo hivi. Na hizo ndo baadhi ya video clips ambazo Paula ameweza kuziposti kupitia Insta story yake akijaribu kumuonesha Mange kuwa oi, mimi niko darasani tu, sijui exclusive unaitwa wapi, alafu unapotosha umma. Wabongo wakainyaka Insta story ya Paula na kuweza kuitilia neno pia. Nikijaribu kupita na baadhi ya comments bana, wabongo huwa hawachoki, umeona eh? Wakaja katika machapisho mbalimbali ambayo ameweza kuposti hiyo Insta story ya Paula ambayo ameposti akiwa darasani na kuweza kuitilia neno. Kuna huyo anaitwa Stargirl 374 anadai kwamba alikuwa Masha mpaka dokta tulimuona, lakini karudi na nyonyo lake sembuse huyu, akacheka ile kinoma noma. Mwingine anaitwa Kayumba Msomi kwenye hii post ya Paula ambayo inaonekana akiwa class, yeye akadai kwamba sasa hapo si kama chuo cha hotel management tu, hata hatuamini kirahisi hivyo, watu hawataki kumuelewa kabisa Paula. Huyu mwingine akasema yupo tuition kujifunza Kituruki, ila Mange akacheka ile kinoma noma akijaribu kuunganisha kauli na chapisho la Mange la kudai Paula hayupo shule, badala yake anaishi tu kwenye zile furnished apartments kama alivyosema. Na kuhusu masuala ya shule bana, binti hayupo shule. Kuna huyu akaja akasema hona Pambakali akadai kwamba hiki chuo nakijua kiko karibu na kina Ertugrul Bey, ni cha mapishi na kujifunza lugha ya Kituruki, ndio maana unaona kuna Wachina humo kuliko wenyewe. Wabongo noma sana. Amy yeye akadai kwamba siku zote alikuwa wapi kutupostia tuone, kwa jinsi anavyopenda haya mambo, ingelikuwa kweli asingelituonesha kweli. Anajiuliza namna ambavyo binti anapenda sana mambo ya kujisnap na nini, so anaamini kama ingekuwa ni kweli shule angekuwa wapi Paula mpaka asubiri Mange Kimambi aliamshe dude then yeye ndo aje post kupitia Insta story kumprove wrong. Huyo anajiuliza. Matiabo DRC amedai kwamba tumeambiwa asomi au ndo amemuomba mwalimu akae darasani ajirekodi. Yeye anajiuliza tu na anabaki kwenye utata kuhusiana na chapisho la Mange Kimambi. Na Rose Mora anasema Mange ni mbea tu, alafu huwa mbea ni waongo. Anyway, wengine tumesoma sana but we don't use these certificates na vitu kaa hizo. Akawa amemaliza. Kuna huyu akaja akasema sisi tushaambiwa asomi tunaishi humo, hapo pamekaa kama restaurant na huo ubao wa menu. Ron TZ akadai kwamba hapo baa sio chuoni, we uoni. Na comments kama tano za mwisho kupitia utata huu ambao unaendelea, kuna huyo aitwa Fatuma Mwenjuma yeye amedai kwamba ui arudi tu Bongo. Huyo anasema wamemlazimisha tu huyu, wala sio fani yake hii jamani, yani yeye muda wote simu anachukua video, lugha yenyewe sijui anaelewa jamani. Anamaliza kwa kucheka pia. Na comments mbili za mwisho, Revidadi AML anadai kwamba hakuna kosa duniani kama kumsomesha mpenzi wako chuo, nyie subirieni. Na hanstone_22_boko akadai kwamba ngoja tusubirie maoni ya dada, najua hata kaa kimya katika hili. So hii imekuwa issue ambayo imezungumziwa sana mitandaoni na watu wakijaribu kumrudia Mange Kimambi kujiuliza hizi issue anatoa wapi, na wengine kubaki midomo wazi kushindwa kuelewa wasimame upande upi, maana binti kaposti, wengine wakijiuliza Paula anapenda sana ya mambo, why ameposti sasa hivi, kunayo namna. Lakini mwisho tu nikufahamishe kwamba utata mkubwa sana wa Paula kuwa nchini Uturuki na kujihusisha na masomo ulikuja kama siku 7 zilizopita kupitia Instagram account ya Paula. Aliposti picha ambayo location yake ilikuwa ikisoma location ya Tanzania, Serena Hotels, Dar es Salaam. Na hii ilikuwa ni moja kati ya chapisho ambalo watu wakajiuliza huyu binti yupo shule ama yupo anakula bata, na utata pia watu wakajiuliza amesharudi Bongo au vipi? So sielewi, nafikiri ni namna ambayo Paula ameshawajua Bongo na ni namna ambavyo sometimes anacheza na akili zao. Kuhusiana na kuwa shule ama kutokuwa shule, hilo ni swala ambalo limebakiza watu katikati, na wewe pia una maoni yako na namna ambayo unaweza kuwa unafuatilia pia kuhusiana na post mbalimbali za mitandaoni, japo watu wanahisi kwamba baada ya mtoto wa Mona Lisa kupelekwa nje ndipo ambapo Paula naye akaweza kupelekwa ili kuwakata midomo wa Bongo, lakini sidhani kama mtu anaweza kutumia pesa zake kumpeleka mwanae nje akaspend some time na nini alafu ili kuwakata midomo wa Bongo. I don't know, labda inawezekana, lakini mi pia nabaki na utata katikati. Nini maoni yako wewe? Pia una nafasi ya kuyaacha hapo chini kupitia ukurasa wetu wa maoni. Pia usisahau kutufuata Instagram @MwendokasiTV, bila kusahau Facebook @MwendokasiMedia. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram kama neno moja, andika tu Kide the Best kama neno moja, Facebook @KideTheBest. Big shout out to my producer anaitwa Director MK, follow at Instagram @DirectorMKTZ kama neno moja. This is Mwendokasi Updates. I'm out here.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.